Mwaka 1975 hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliagiza mlima wa Kwanina katika kijiji cha Rung'abure wilayani Serengeti uhifadhiwe baada ya kuona hauna mti. Leo hii ni msitu maarufu sana. Wazee wa mila wa Koo ya Inchage kata ya Rung'abure walikabidhiwa jukumu hilo. Leo ni kivutio kikubwa. Kama taarifa zake zingekuwa makumbusho, huenda ingekuwa fursa ya utalii wa asili kwa wageni wanaotokea wilaya ya Tarime au hifadhi ya taifa ya Serengeti, kama anavyoeleza Anthony Chacha.
Mimi nimezaliwa wilayani Tarime, kijiji cha Kemakure. Mwalimu Kambarage Julius Nyerere alitutembelea katika wilaya hii kwa mara ya kwanza mwaka 1975. Alipofika katika kijiji cha Rung'abure kikiwa makao makuu, alisimama akahojiana na wanakijiji ambavyo hakuwa na mahojiano, ni baada tu ya kustukia wanakijiji wamekusanyika zaidi ya watu 3,000 wametanda katika barabara pande na pande, wakiwemo na wanafunzi wa shule ambayo walikuwa wakiongozwa na mwalimu mkuu Izengo, Simon Izengo Msukuma. Mwalimu Nyerere alisimama akageuka akauliza uongozi uliokuwepo, ikiwepo ni mimi niliyekuwa katibu wa chama na serikali wa kijiji cha Rung'abure. Kamwambia kwamba mlima huo unaitwa kwa mlima Kwanina. Alilolitamka katika mlima huo ulikuwa ni mweupe, haukuwa na mti wowote hata wa kusimama ukajisaidia haja ndogo. Akatamka kwamba tangu leo mlima huo usikatwe mti. Akarudi akahojiana na mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mzee Mwita Mariba, aliyetamka kwamba Mwalimu Nyerere, mimi nimemaliza wizi, lakini umalaya umenishinda. Jibu ambalo mwalimu alimjibu ni kwamba Afrika hakuna malaya, nenda Uingereza ukaone wamalaya walivyo. Basi akaingia, akateremka, akaingia kwenye gari, basi akaenda makao makuu ya wilaya Mugumu. Kazi ambayo aliniachia nikiwa kiongozi, mlima huo kuulinda. Nilikaa na serikali ya kijiji, nikateua wazee wa mila, nikawakabidhi kuusimamia kwamba mtu yeyote anayekata mti hapo, basi jukumu ni kwenu. Sasa hivi kufikia hivi sasa mlima huu umekuwa ni mlima safi ambao mara kwa mara tunapata mvua kutokana na mlima huo. Kwanza, kizuizi cha watu kutokwenda kukata miti hicho kipo kionekana bila kwenda kwa kibali cha serikali ya kijiji, basi unachukuliwa hatua, unakabidhiwa wazee wa mila, wanakupiga faini ya ng'ombe. Mlima huu unatakiwa uende kwa kushirikiana na uongozi wa kijiji uliopo, ukupeleke uende kuutembelea. Hapa kwetu wazee wa mila wanaheshimika kwa neno lolote, hata kama wewe ni kijana ambaye hutaki kutii mamlaka ya serikali, ukipelekwa kwenye wazee wa mila, basi wazazi wako wanajua kwamba maisha yako yamekuwa ni mafupi, kwa sababu ndio wanaheshimika. Na mlima huo ni umekuwa mzuri kuliko milima mingine baada ya tamko lililotamkwa na rais na serikali ya kijiji na ya kata na ya wilaya vikasimamia kwa kuulinda kwa heshima ya tamko la Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Nyerere. Serikali ya kijiji, wana kijiji akiwemo mzee Chacha Nyageko na wazee wengine walipeleka kule mizinga ya nyuki. Sasa hivi wanavuna asali wanakwenda kuuza.
Ama hakika, licha ya kuwa wazee wa mila hawana polisi wala magereza kama ilivyo kwa serikali, lakini wamefanikiwa kutunza mlima ambao haukuwa na mti, sasa ni msitu mkubwa kama wanavyobainisha faida zake.
Wazee wa mila walihamia huku kwenye mlima, wakaweka sheria. Mtu atakayeonekana anakata miti pale anafainiwa na wazee ng'ombe watano. Sasa kwa hiyo mlima ukaheshimika mpaka leo. Hakuna mtu anayeruhusiwa kuja kukata miti huku. Ndio maana umeona huu msitu unakaa kaa hivyo. Serikali zinashindwa kufanya hivyo kwa sababu sisi hatuna magendo katika mambo haya. Unanielewa? Sheria inapowekwa imewekwa. Atakaye puuza hili anapata matatizo. Kwa hiyo hawezi kupuuza. Serikali yenyewe si inampeleka mahakamani. Sisi hatumpeleki mahakama. Mahakama yetu iko hapa. Kuja hapa ni wazee hao wanakaa chini, wanaangalia hali ya mtu huyu vipi, namna gani, ndio wanaruhusiwa kuja hapa. Ni wazee, sio kila mtu anayekuja huko. Hao wazee unaowaona hapo wamekaa hapo, hao wazee wameteuliwa na wazee wenzao wanaowajua kuwa wanaweza kufanya kazi kama hiyo, maana kazi yao sio waropokaji. Hawa sio watu wa kuropoka. Hawa ni watu walio na ukimya na wanaojua wana siri. Sio serikali ya kijiji, hii ni serikali ya kimila. Hii ni mila. Hii serikali iko mbali, hii ni mila.
Hapa tuko Kikata, wazee wa Kikata. Sababu sisi tunakaa hapa, unapoona miti unayoiona hapa, mazingira ni mazuri, tuko tunatunza vizuri sana. Lakini hata ulipopita huko uliona miti mingine inaonekana kama ilikatwakatwa kidogo tu. Yaani kama ilikuwa inachechesha, lakini tu wazee wanataka kufanya kama hasira tu, kwa sababu walikuwa wanakatalia miti isikatwe. Faida yake ni msitu ni mzuri sana kutunza, kwa sababu hata mvua ikija inanyesha hapa, tunaona kwamba miti ina faida sana. Na rais huyu aliyetamka, tukaona kwamba kumbe ni halali, kumbe hata miti unaiona hapa, hata mvua ikitoka wapi lazima inyeshe hapa nani mlimani. Shauri yangu mimi nimeona kwamba hata pamoja na kuwa serikali tungekuwa nao pamoja, hata mnadai kwamba hata mizingi ije hapa, tufanye moja kwa moja, tuungane na serikali kalau tupate mizinga hapa ya kututunzia hii mlima.
Kuhusu jina la Kwanina lilitokana na nini, anabainisha mmoja wao mbele ya kamera ya Serengeti Media Center na Antoma Online TV iliyotembelea eneo hilo ambalo ni fursa kubwa ya kiuchumi na darasa la jinsi ya kutunza na kusimamia misitu kwa taratibu za kimila.
Mlima huu zamani hukuwa na mti hata mmoja. Sasa wanyama walikuwa na upendelea sana kwa ajili ya kuja kuchungia hapo. Sasa wale wawindaji sasa wakati wametega pale, na wao walikuwa wanaangaza kwamba wanyama wako sehemu gani. Na sasa ilikuwa ile minyama inakuwa inapendelea kwenye kamlima haka. Sasa wao kawa wanajiuliza kwa nini kule wanyama wanapendelea kuchungia kule mlimani? Sasa labda niseme kwa Kikuria hichi. Kwa nini chitinyi chila chihanchile kumenya kukulisa kukara? Sasa kwa nini hiyo? Najua ninajirudia kwa nini? Sasa ndio maana ikaja kwa nini hiyo. Walikuwa wanazifuata kutoka huku zinazipeleka kule. Maana huko kule ni pori. Huko hakuna nani miti. Ilikuwa wazi.
Hii ni Serengeti Media na Antoma TV. Endelea kufuatilia kurasa zetu katika mitandao yetu ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.